Kwa sasa hivi nitapumzika kidogo. Hii hapa imekuja, this is special one. Ndio maana imekuja. Kuna kazi nyingine nazifanya bado ziko kule zimenivuta kutoka katika direct music videos. I think music videos ziko katika mikono mizuri. Kuna watu wanafanya kazi nzuri sana. Well, hii it's pretty much Bongo Records na Wanene Production. So wao ndio wakaja, I mean Bongo Records. Actually hivi mnajua kwamba mimi niko original artist wa Bongo Records. Na tulianza na P. So don't forget that. Kwa hiyo mimi niko Bongo Records. Mimi one of the originators. Yeah, so ilivyotokea hii project nimeongea na P, P akasema, "Yo, you got to do this." Na alikuwa na work na Wanene katika hii project, so I came in kama the director. I think number one ni kuweka trust katika watu wetu kwanza. Unajua wanasema ukiwapa nafasi watu wanaweza. Kama hatuwezi kuwapa nafasi, we'll never see full potential yao ikoje. Zamani ilikuwa watu wanataka music videos, hawataki hata kutoa hela, lakini wako watu willing kutoa hela nyingi kule nje. Of course it also makes sense, nikiangalia artists wanaangalia kitu kingine, directors wa nje wana connection nyingine ambazo zinawasaidia na wao. Sasa lakini fortunately sasa hivi artists wengi na wenyewe wameshaweza kuvunja ule mlango au kufungua ule mlango, wamefika kule. They don't really need our directors. Wanaweza kutumia hela zao hapa Tanzania, pazuri kweli kweli, kuna location nzuri sana, jua la hapa zuri sana, tumia vitu vya hapa. Kwa nini uende South Africa? Sababu kuna madirectors kama kina Hanscana, sijui kama Karabani. Why would you go to South Africa? God damn it. Samani.